Mzuri afu hakuna faida yote. Acha unakuwa na watoto hakuna faida yote. Acha liwe pagale tu.
Yeah. Mapenzi siku hizi.
Sasa iko hivi, kwenye suala la mume wangu na mimi, sitaki mtu yeyote aingilie. Safi kabisa, nitamalizana naye mimi mwenyewe.
Sawa, sisi tuko tunakuangalia shauri yako.
Yake mbukoli ama alikuwa ananuna.
Achana naye.
Haya, unajua wewe.
Ah, jambo.
Sure.
Jambo. Karibu.
Leo Lambo kaingia ndani leo. Balale.
Wewe hujafurahi babako amerudi nyumbani?
Ah, sema kwa kitu gani babako wewe? Mimi mjui.
Wewe babako rudi nyumbani hujafurahi?
Ah.
Ila muhimu karudi.
Tujue kuhusu mali zetu zinakuwaje. Wewe usifuatilie hata kitu kimoja kuhusu mali.
Wewe mali za baba zinakuhusu nini?
Wewe si muolewaji, ndio maana ujue.
Utafute zako. Utajua mimi.
Hiyo leo nichukue mali yangu niondoke.
Shauri yako.
Ah, unajua mwenyewe.
Yeah. Ooh. Yeah. Dalitokwa jiki kichwa naliambiliki. Siku hizi mapenzi ndo mchezo wa kitoto, yani ukitoka wenzio wanakula kimoko. Talana nanipiga kama kopo, Tana masa yupo bize na mikopo, yambi punde ananipuba mabi. Yana masa yupo bize na mikopo, yano abaya bamize na no madi. Siaru, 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 siaru.
Sauti? Sauti ndio nini? Sauti yako mwenyewe inakuogofya. Ukiita Jojo inakuitikia mara 100. Kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kinywani, miguuni mpaka puani na masikioni. Nauchukia sana wenda wazimu. Ndiyo, nauchukia sana kichaa. Hivyo kichaa na wenda wazimu kipi nafuu? Lakini mbona unaninyemelea? Siwezi kuwacheka tena wenda wazimu, maana naona sasa unanijia na uwa kwangu una zaidi ya kilo 100. Hivi nawezaje kuzuia mimi mwenye kilo 70? Na hivi dawa yake ni nini hasa? Mitishamba au matabibu waliohitimu? Je, umeshatishwa na hatua zako mwenyewe? Ndiyo. Yaani hata ukitembea kwa matao na hata ukitembea kwa vituo bado zinakuogopesha. Je, mjumba mkubwa una thamani gani? Ikiwa hujaacha hata kizazi kinachofanana na wasifu wako. Namkubali sana mwalimu, aliona mbali sana. Namkubali. Huu si utakuwa ni wenda wazimu?
Shoga yangu, hivi unajua penzi la akiba wewe?
Penzi la akiba? Ndio nini?
Shemeji yako nimemtia donda ndugu. Yaani hilo tunaita donda la mahaba.
Wewe tena.
Yupo huko anasumbuka nalo.
We. Au umemng'ata mkaka wa watu wewe, maana akili zako unazijua mwenyewe.
Yaani bora angekuwa nimemng'ata. Angekaa siku tatu angepona. Lakini nilichomfanyia haina haja ya kupona. Hawezi kupona.
Eh?
Mimi ndio jojo mwingine photocopy.
Unajua nini ndugu yangu? Mimi katika mapenzi bwana, mtu akinizingua kama unavyonijua, nampiga matukio yangu special mwenyewe.
Anaelewa, lakini sio wewe nakuelewa, si unakuma wapi ndugu yangu? Sikuelewi.
Hapa. Yaani lazima liwe pagale tu. Acha liwe pagale. Acha wauni wafanye wanavyotaka, acha popo wazaliane, mbweha wazaliane. Acha likae hivyo, hata watu wanyang'anyi wabaki kulitumia tu. Hakuna faida yote. Unakuwa na mali haina faida yote. Unakuwa na mke mzuri afu hakuna faida yote. Acha unakuwa na watoto hakuna faida yote. Acha liwe pagale tu.
Unajua unakosea. Lazima ujue kuweka penzi la akiba. Wewe unataka kutafutwa wewe. Sio mnaachana na mtu mwanzo, yani mwanzo kugombana. Lazima mtu mwache hawe na akiba yako moyoni mwake, ili siku hata mkikutana anakukumbuka na anakupenda tena. Hivi unadhania kumwacha mtu kwa hivyo unapofanya inakujengea nini? Mnataka mkutane mwanzo kukimbizana mapanga? Tumia akili, janjaruka rafiki yangu. Lazima umfanyie kitu akikuona akukumbuke. Sio muonane mwanzo kimbizana bwana. We vipi? Bado tu hujajanjaruka mjini hapa. Wewe ni mimi sasa hivi. Shemeji yako siku moja simu 1000 na amekonda hatari.
Si umemloga mkaka watu wewe mpuzi.
Bora hata ningemloga. Bora hata ningemloga, nampa vitu adimu.
Changamke, umesahau kipindi kile naitana baby baby sweet. Leo hiki kiko wapi?
Baby, majina mazuri huja wakati mzuri, sio sasa hivi.
Kuna faida gani sasa? Una faida gani sasa kwa madali yote alafu wapenzi wako?
Sasa hivi naanzaje kumuita baby? Baby upi? Katika kila mtu ana maisha yake sasa hivi.
Kumbuka mmeituma mali nyinyi wanandoa. Ndugu yangu, chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Hapo umeongea point.
Ndio nakwambia hivi. Wewe fanya yani wewe fanya kila njia unayojua. Mali zile. Mali zile ndugu yangu. Oho.
Lakini sasa si tushaachana.
Hakuna faida yote.
Unaachanaje kizembe ndugu yangu? Yaani unamwachaje kizembe? Utamwachaje kizembe? Wewe haya unapotea. Sio unanishauri mimi lakini ndugu yangu angalia.
Umeongea kitu ambacho akili yangu kidogo imecheza.
Jichanganue.
Nitalifanyia kazi hilo.
Ndio hapo unajua tena.
Usijali.
Unataka ufanye hivyo. Yaani usimtenge. Pole pole mwenyewe. Alafu baadaye unajua boss lady nini? Pembeni na chaa wako hapo.
Uzuri ni kwamba yule kwangu afurukuti. Kwa hiyo hilo swala lako shoga yangu nitaifanyia kazi. Soon nitakupa majibu yake.
Haya. Yaani hapo unachotakiwa fanya juu chini.
Anapiga.
Pokea.
Si nilikwambia?
Ndio upokee sasa.
Siwezi kupokea.
Ah, pokea, utaki kuwa boss lady mimi nikawa chaa wako ndugu yangu.
Napokea lakini siongei.
Upokee tu ndugu yangu.
Jeuli ya mapenzi ninayo hapa nimeishika. Tafanya nini?
Mimi siwezi kuishi bila wewe.
Umelizika kumsikia au tukate simu?
Jojo, pokea simu Jojo. Sasa mbona uongei? Pokea basi. Mbona uongei sasa Jojo? Ongea basi. Mbona uongei?
Pokea sasa, pokea.
Kazi ipo.
Au unaumwa unashindwa kuongea? Niambia basi Jojo, kama una inakuwaje mbona unashindwa kuongea Jojo?
Na mwenye huruma anavyoteseka.
Namuonea huruma sana.
Jojo, mimi nakwambia hakuna faida yoyote mimi nayoona. Haina faida kuwa na hili nyumba, acha liteketee, acha liwe pagale. Hakuna faida kuwa na mali yoyote Jojo. Bila mimi, bila wewe mimi siwezi kuishi nakwambia. Yaani Ukae ukijua kama unanisikia unisikia, lakini ndio hivyo. Jojo, mimi nakupenda, nakupenda Jojo. Pokea simu Jojo, Jojo, pokea simu. Pokea simu Jojo, Jojo, mimi nakupenda.
Alisahau kama kanitoa Magomeni tatizo.
Haya.
Mimi sioni faida yoyote ya kumiliki gari, ya kumiliki nyumba, ya kumiliki nini. Acha wauni watumie wanavyoweza kutumia. Mimi sioni faida yoyote.
Maneno yake yalikuwa laini, lakini moyo ulikuwa na mizani.
Karibu shemeji.
Alinipenda nikiwa nazo, mavazi safi na mfuko mzito, lakini siku niliumba kidogo, upendo ukapotea ghafla.
Odi.
Simu zilianza kupaa, ujumbe haujibiwi. Nikamuuliza kosa langu, akanitazama kimya. Hakunipenda mimi, alipenda pesa yangu. Moyo wangu ulikuwa wa kweli,
Shemeji, karibu sana.
Asante shemeji. Asante sana.
Ndio, eh?
Yaani shemeji yangu, rafiki yako amekula ng'ombe mzima, ameshindwa na mkia tu.
Shemeji, mbona sikuelewi?
Unielewe kivipi shemeji yangu? Rafiki yako mimi simuelewi. Yaani simuelewi kabisa, amekuwa tofauti. Napiga simu yake inaita tu, wala haipokelewi.
Kwani imekuwaje? Kwa hiyo sasa mmefanya mawasiliano yoyote na ndugu zake au kwenda kumtafuta pengine polisi au vipi? Mmefanya jitihada hizo?
Siwezi kwenda kutoa ripoti polisi kwa sababu sielewi.
Nakuuliza kitu shemeji.
Uliza.
Pesa imetoka?
Pesa? Pesa gani tena?
Wewe unafahamu kwamba mumeo ni mfanyakazi wa serikali
Ndio najua hilo. Najua kama ni mwajiriwa serikalini.
na lini ametimiza miaka 60
Miezi 6 iliyopita.
na birthday imefanya.
Ndio tumefanya birthday.
Sasa unasikia shemeji? Hilo ndo tatizo linawagharimu wanawake wengi sana.
Tatizo gani tena? Mbona unazidi kunichanganya shemeji yangu?
Yaani mara nyingi Waswahili wanasema mchumia juani hulia kivulini. Lakini kwa wewe shemeji, ninavyoona utachumia juani na utalia kwenye tanuri la moto.
Eh? Mbona sikuelewi? Yaani unazidi kunichanganya kabisa, unazidi kabisa kuniweka njia panda.
Acha kufanya shemeji, mimi nafikiri huwezi kunielewa, lakini panga muda siku nyingine unitafute ili tuweze kuongea zaidi.
Siku nyingine tena? Shemeji, mimi mbona sikuelewi shemeji yangu? Yaani sikuelewi kabisa.
Sasa shemeji, hapo usichokielewa shemeji hapo ni nini? Nimekuambia panga muda siku nyingine tukae tuongee, nitakuelewesha vizuri.
Maneno yake yalikuwa laini, lakini moyo ulikuwa na mizani. Alinipenda nikiwa nazo, mavazi safi na mfuko mzito, lakini siku niliumba kidogo, upendo ukapotea ghafla. Simu zilianza kupaa, ujumbe haujibiwi. Nikamuuliza kosa langu, akanitazama kimya.
Wewe umalizi muda wote.
Kaa peke yangu nafanya nini zaidi ya kuchat? Lakini ukija mtu kama wewe angalau unanikeep busy. Wewe unafikiri kuangalia simu na kuangalia wewe bora nini?
Mbona hujafungua?
Sasa kufungua mimi wewe. Wewe ndio nikuulize mbona hujafungua?
Sawa, achana nayo. Ehe, za siku kadhaa.
Jema.
Nakuona. Kibali kinaonekana onekana. We, umefanana na
Mzee wangu mwenye nguvu. Niambie mpenzi wangu.
safi tu.
Nimekumiss bado kusema.
Naona ushauri wangu umeufanyia kazi.
Niko nimepungua kidogo.
Pungua pungua kidogo, unaeleweka eleweka sasa hivi.
Ah. Ni kwamba kule unajua mazoezi nilikuwa sifanyi kwa kweli. Sasa kama ufanyi mazoezi unakula tu, unafanya kazi na kazi yenyewe sio za kutumia nguvu. Ni karatasi. Mwili unakunja.
We
Lakini kija huku napiga kazi na nina muda wa kufanya mazoezi, maisha yanakuwa kama hivi.
ujitahidi zaidi sasa. Yaani hapo ulipo inabidi tena upungue kidogo hapo hapo nakuwa hivi.
Ah,
Ndio.
hapa la kupunguza ni tumbo, lakini misuli
Alafu unakuwa hivi. Ukashika unavutia vutia au sio? Ehe, huko
hii ndio naiamini inaweza kanifanya mimi nikapunguza kitambi, nikapunguza mafuta yasiyofaa.
usinywe sana, hatari kwa afya yako.
Watu walipoandika hatari kwa afya yangu hapa.
Hebu rudisha.
Sana sana wameandika usiuze kwa watoto ambao hawajatimia miaka 18.
Kwa hiyo umetumia. Kwa onekana mtoto sana kuangalia.
Oh.
Pia
Ndio.
na surprise yako.
Wacha bwana. Ni surprise yangu.
Au utaki?
Siamini.
Kaa hapo. Niletee.
Wa?
Wapi wapi udondoke wapi wapi?
Sina kupokea.
Kaa chini tulia.
Surprise inapokelewa juu kwa juu jamani.
Acha kielehele.
Haya, natulia.
Mimi sikwambii nini utaangalia mwenyewe. Utaenda kuangalia nyumbani.
Nijue kwanza ni kitu gani kwanza, alafu nitaenda kujaribia nyumbani maana ni nguo hizi.
Sawa.
Tracksuit. Na jezi yake hapa ndani. Oh.
Sasa hizo unakuwa nazo.
Asante sana wewe.
Sawa, unakuwa unafanya mazoezi. Lakini kama unanikumbuka.
Mazoezi mimi ni jambo la muhimu kwangu. Na wewe kukukumbuka ni lazima. Mambo yako makubwa nitachaje kukukumbuka. Ila kwa zawadi hii nitazidi kukukumbuka. Asante sana. Ah, thank you baby. Wewe naye yeye kukaa na mimi kidogo tu basi lazima unyanyuke.
Nina wateja wengi baba, na wateja wengi.
Mimi sio mteja.
Ni mteja, lakini kuna wengine pia wanahitaji.
Mapenzi yamenitoa njia, nilijitoa kwa dhati, yeye akaniachia. Nilipenda kwa ukweli, yeye akaona mzaha. Maneno matamu mchana, kila swali langu jibu, usijali ni stress ya kazi tu.